What are you doing here, Ayo?
I came to pay my respects. He was a good man.
The timing is unbelievable.
You should keep this. It's yours.
Filamu ya leo inaanza na dada mmoja anaitwa Temi, na udada alikuwa yuko airport muda huo. Akawa anafikiria kuhusu maisha yake, akiyafananisha maisha yake na maisha ya marafiki zake. Na yeye anazungumza sasa hapo kwamba rafiki yake Kim baada ya kuvunjwa moyo na mwanaume, inapokuja kuhusu wanaume, huyu rafiki yake aliona kwamba mwanaume mmoja hatoshi. Lakini hakuishia tu kwa wanaume, alishia kwenye ulevi pia. Alikuwa ni mlevi kwelikweli, lakini pia alikuwa ni yule mwanamke ambaye akikutana na wewe unapiga unaondoka. Yani zile one night stands kwake zilikuwa ni kitu cha kawaida kwelikweli, huyo rafiki yake. Na kulingana na alivyokuwa, alikuwa anahitaji kila siku, anahitaji zaidi, yani kulingana na namna ambavyo alikuwa amejiendekeza. Lakini licha ya kuwa na wanaume wengi, yani kulala na wanaume wengi kwa wakati tofauti, alikuwa ni mwanamke ambaye amefanikiwa sana. Ameanzisha kampuni yake ambayo imekuwa kubwa sana. Lakini licha ya hii kampuni ya kwanza kuwa kubwa kiasi hiko, ilikuwa kwake haitoshi bado. Akafungua tena kampuni nyingine ambayo hii ilikuwa inaitwa Global Business Report, na lengo lake lilikuwa ni kusaidia watu ili watu waweze kufikia utajiri. Lakini kwa sababu Kim ni mtu ambaye anataka zaidi kila wakati, hii pia haikuwa enough kwake, yani ilikuwa haitoshi kwake. Huyu mwanadada akawa anaendelea kufikiria tena. Kuna rafiki yake mwingine anaitwa Aisha ambaye aliamua kumwacha mumewe baada ya mumewe kumchiti. Na baada ya Aisha kumwacha mumewe, mumewe akawa amegundua kwamba amepoteza kitu cha muhimu sana, mkewe. Akamfuata mkewe na kwenda kumuomba msamaha, warudiane. Haturudia tena kukaa na wanawake wengine, haturudia tena kumchiti mkewe. Kweli bwana, akakubali, akarudi kwa mumewe, lakini huyu jamaa hakuwa mkweli hata kidogo. Bahati nzuri wakawa wamepata mtoto, na huyu yeye baada ya kupata mtoto alikuwa hapendi kabisa watoto wake kulelewa na mabeki tatu. Sasa akawa ameamua kwamba watoto wake atawalea yeye mwenyewe. Na kulikuwepo tena na rafiki yake mwingine watatu ambaye alikuwa anaitwa Ama. Ama yeye alikuwa ni story nyingine, kwa sababu yeye alikuwa ni bikra na alikuwa anataka kuwa bikra bila kutumika hata kidogo, hadi pale ambapo atapata mwanaume wa kumuoa ataolewa. Lakini mwishoni ni yeye sasa Temi mwenyewe ambaye alikuwa anawasimulia hao marafiki zake, na hapa anasema kwamba yeye ni mwanamke ambaye yuko very determined na alipata mwanaume mzuri sana ambaye alimuona kama ndiye atakayekuwa soulmate wake, yani na mume wake wa ndoa kabisa. Lakini kwa bahati mbaya mahusiano yake ambayo yalikuwa ni bora sana ya huyu mwanaume yamefikia mwisho kwa sababu huyu mwanaume amefariki kwa kansa. Lakini kichwani mwake aliwaza kwamba huyu jamaa amefariki sio kwa sababu ya kansa tu peke yake, lakini lengo lake lilikuwa ni kumtesa yeye na kumpa adhabu baada ya yeye kuwa na historia mbaya sana huko nyuma. Na kuanzia pale akawa anaona kinyaa kabisa kuhusiana na mambo ya mahusiano, akiwafikiria wale marafiki zake, mambo aliyoyapitia kwenye mahusiano yao na yeye kilichomtokea, akaona sasa mahusiano yanamtia kinyaa. Na kweli kabisa akisikia stori za mahusiano anajisikia kabisa kutapika, anakimbia kwenda kutapika. Sasa siku moja akiwa mahakamani, akawa amekutana na jamaa mmoja hivi, li jamaa li handsome lirefu nini na vitu kama hivyo. Akawa anaongea na yule jamaa, ghafla yule jamaa akaanza kumuonyeshea mazungumzo fulani hivi ya hisia hisia fulani. Oya, akapata kinyaa hapo na kujifanya kwamba anataka kutapika yani, akiwa amevaa manguo yao yale ya maloya. Sasa baadaye akawa amekutana na marafiki zake, na marafiki zake baada ya kujua kile kilichotokea kwa Mr. Ortega, yani Mr. Ortega ndio yule aliyokutana naye mahakamani, wakaanza kumsema pale kwamba wewe inatakiwa ujue namna ambavyo mwanaume akiwa na flirt na wewe, usimchukie bwana, inatakiwa utulie na kumchunguza kujua kwamba haya mambo yanatoka moyoni mwake au ni mjanja mjanja tu, lakini huyu anaonekana kabisa ni mwanaume wa kweli. Wanamwangalia alivyokuwa handsome yani. Lakini yeye akamwambia msiniletee habari zenu tafadhali, hayo mambo mimi kwangu siyataki na siko tayari kabisa kuingia kwenye mahusiano wakati huu hata iweje. Lakini Kitu kilichotokea, akaanza kuonana na Mr. Ortega mara nyingi nyingi sana, na baadaye akaanza kuwa comfortable mbele yake. Miezi 6 ikawa imepita na muda umeenda faster kweli kweli. Kweli bwana, hawa wawili wakaingia kwenye penzi bwana. Na mwamba baada ya kuona kabisa kwamba mwanamke amekuwa comfortable kwake, akaamua kumchumbia bwana. Akaenda akamvalisha pete, ilikuwa imependeza kweli kweli. Na marafiki zake wakawa wamejaa pale, nini, sherehe ya kwenda kweli kweli. Sasa siku inayofuata wanawake wale, yani yeye pamoja na marafiki zake wale wasichana wakawa wamekutana kwa ajili ya kupata lunch. Lakini wakiwa pale wanaongea, Ama akawaambia wenzake kwamba jamani, mimi sitaki tena wanaume. Wakamuuliza kwa nini? Mwingine naye akalukia pale, Kim, akasema kusema kweli hata mimi nimeachwa na boyfriend wangu. Na walivyomuuliza kwa nini na wewe umeachwa, akasema mimi kwa sababu nilisema sitaki kuwa na mtoto. Lakini Aisha na yeye akaanza kulalamika kuwa mama ni kazi ngumu sana na mumewe hamsaidii hata kidogo, na mume wake anataka tena mtoto wa pili. Na kwa sababu hiyo sasa Aisha yeye amechanganyikiwa kweli kweli. Lakini kinachomtisha zaidi na kumshtua ni mama mkwe, kwa sababu mama mkwe amekasirishwa na kuanza kumwambia kwamba Aisha umetoa kizazi. Akaleta hadi madaktari kwa ajili ya kumpima Aisha kwa sababu anasema wanachelewa kupata mtoto wa pili. Lakini Temi naye sasa akamwambia, kusema kweli marafiki zangu, kwa mara ya kwanza baada ya miaka 6 ambayo nimekaa bila kuwa na mahusiano, tumeshaingia kwenye mahusiano mazito mimi na mpenzi wangu na ninampenda kweli kweli. Wenzake wakamsherehekea pale na nini na vitu kama hivyo. Sasa upande wa pili, Ama yeye alikuwa na darasa la kupika na alikuwa yuko serious kweli kweli kujifunza kwenye darasa lile la kupika na alikuwa na enjoy sana. Lakini upande wa pili pia Aisha na yeye akatoka kwenda kuonana na wa saikolojia kwa ajili ya kumsaidia kisaikolojia hasa hasa kwenye masuala ya kupata mtoto mwingine. Lakini pia aliogopa zaidi kwamba angeutesa na kuumiza moyo wa mumewe kama mumewe angejua kwamba yeye hataki kuwa na mtoto mwingine. Sasa upande wa pili bwana Temi akawa anaenda kwa event planner, mtu wa kumwandalia event yake ya harusi. Kilichotokea pale kikamshangaza sana kwa sababu yule dada ambaye ndiyo event planner alikuwa ametembelewa na mtu mwingine pale akati anaongea na Temi. Na yule naye alikuwa na event yake, ana harusi yake on the same day, yani siku ile ile ambayo Temi alikuwa na harusi na yeye. Lakini kwa bahati mbaya huyu dada akaamua kumchagua yule mwingine kwa sababu wanajuana toka zamani na kumwacha Temi kwamba mimi sitoweza kufanya kazi kwenye harusi yako, nitafanya kazi kwenye harusi ya huyu. Kusema kweli Temi alikasirika sana na hakulifurahia hilo hata kidogo. Lakini kitu kingine kilichotokea ni kwamba alivyoenda kwenye duka la furnitures kwenda kuangalia furnitures za kununua ili wakabadilishe kwenye nyumba yao, anataka kwamba mumewe na yeye wakiingia kwenye nyumba yao waingie na furniture mpya, furniture za zamani zote wazitoe bwana. Lakini kwa bahati mbaya akakutana na yule mwanamke ambaye walikutana kwa event planner akiwa na mumewe pale wanachumiana kwelikweli, na wao wamekuja kuangalia furnitures baada ya harusi yao waweze kubadilisha furniture za nyumbani kwao. Sasa akiwa pale bwana akaanza kujificha. Alivyomuona yule mwanaume azifu kwamba ni mwanaume ambaye anamfahamu bwana, akajificha na kuanza kuchungulia, anachungulia kwenye kioo mara nini na vile. Bahati mbaya akaangusha kitu kikaanguka kikavunjika pale. Wote wakakimbia kuja kuangalia ni nini kilichotokea. Kumbe alikuwa ni yeye. Akasema samahani jamani, nimeangusha heleni yangu, bahati mbaya nikagonga hichi kikombe sijui nini, kujitetea tetea pale. Akaondoka akiwa na aibu kwelikweli. Na yule jamaa alikuwa anaitwa Ayo. Sasa siku inayofuata kama ameenda kukutana na marafiki zake, akawaambia marafiki zake amekutana na ex boyfriend wake. Kumbe bwana yule jamaa alikuwa ni ex wake bwana. Wakaongea pale, marafiki zake wakamwambia achana bwana, achana hayo. Waache waendelee na mambo yao, wewe acha kuhangaika nao sijui na nini na nini, hata isikuume sijui na nini, maneno kibao pale na nini wanamwambia. Lakini inaonekana kama kilikuwa kinamuuma kidogo. Unajua watu hawapendagi kuona maex wao wakifanikiwa. Oya, si mchezo. Lakini usiku ilipofika, Ama akawa amepigiwa simu mbaya sana. Mama yake mkubwa amefariki na mama yake ambaye alikuwa anampenda sana. Ikabidi Ama sasa aende kule msibani na marafiki zake wakawa wamemsindikiza mpaka kule kwa ajili ya kwenda kumsupport. Unajua msiba unauma yani. Lakini wakiwa wanaongea na marafiki zake pale, ghafla bwana mwanasheria akawa ameingia pale na kumuita pembeni Ama. Akamwambia Ama, unajua mama yako mkubwa alikuwa hana watoto, Na aliacha wosia kwamba siku akifariki vitu vyote alivyokuwa navyo vitakuwa chini yako wewe. Basi akati ameenda kule huku marafiki zake akawa amewaacha wanaongea umbea na wenyewe, unajua marafiki. Sasa alivyorudi pale na kuambia marafiki zake kwamba jamani, nimeachiwa urithi, wakaanza kushangilia bwana, wamesahau hata kwamba wako msibani. Lakini kule nyumbani sasa ambako Temi yupo, akawa yupo kwenye video call na Mr. Otega, yani mume wake mtarajiwa. Sasa wakiwa pale wanaongea kwenye video call bwana, mambo yakaanza kuwa spiced up. Mara binti anataka kuvua nguo alovaa nini ili amuonyeshe baby bwana. Lakini ghafla akasikia mlango unagongwa. Alikuwa mama yake, na yeye alikuwa hategemei mama yake kuingia hapo muda huo. Sasa kilichotokea ni kwamba akawa amesahau kuzima TV kwa sababu alikuwa ameconnect kompyuta kwenye televisheni bwana. Mpenzi wake pale akawa anaendelea kuvua bwana, anachojoa mume mtu sasa. Yeye ameshajifunga hapo, mama yake amemkaribisha, wanaingia ndani. Oya, mama mkwe akaona kila kitu. Oya, lilikuwa ni bonge la aibu pale. Mambo hayakuwa sawa kabisa mbele ya mama. Mama amemuona mkwewe bwana, ameona makengele rafiki yangu. Sasa Temi, kumbuka, alikuwa ni mwanasheria, alikuwa na kesi ambayo anatakiwa kwenda kuisimamia huko Abuja. Akiwa amemuita dereva wa taxi, wanatakiwa kwenda wote huko, akamwambia naomba tupitie sehemu fulani. Wakapitia kwenye nyumba ya boyfriend wake yule, yani yule ex wake yule ambaye anataka kumuoa yule dada mwingine yule. Na akamwambia dereva kwamba hebu simama kwanza mara moja. Dereva akasimamisha pale, yeye akawa anachungulia kule ndani kuona kinachoendelea. Kwa bahati nzuri au mbaya, ex boyfriend wake akawa ametokea pale. Na jamaa alivyotokea kumbe amemuona Koko. Akamwambia dereva, endesha, ondoka, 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 Koko anajificha pale. Au Temi, unaweza ukamwita Koko pia. Lakini dereva akakaza bwana, akamwambia haiwezekani mwanangu, mimi sitoi gari wala nini mpaka mwamba afike hapa. Jamaa kweli akawa amekuja pale na kumwambia kwa nini unajificha? Jamaa ikabidi amchukue na kwenda naye kupata lunch. Akamwambia kwa nini unanifuatilia sana? Wakaanza kuongea mambo yao yaliyopita. Zaidi ya yote wakaongelea zaidi, kuna jambo ambalo lilitokea siku ya msiba wa mumewe na Temi, ambayo ulileta vurugu sana kwenye ule msiba. Ilitokea issue mbaya sana kwenye ule msiba. Na baada ya hapo wakawa wameachana kwa muda mrefu hawajaonana. Na wakawa wameongea kwa mazungumzo ya muda mrefu kidogo. Lakini Koko au Temi akaamka haraka na kuondoka, hata chakula alikuwa hajamaliza. Lakini kule marafiki zake na wenyewe wakawa wanaendelea na biashara zao na mapambano yao. Na Ama akaamua na yeye kufungua sasa ule mgahawa, kuufungua vizuri ambao aliachiwa na mama yake mkubwa aliyefariki. Baadaye hao wasichana wote watatu wakawa wamepigiana video call pale, wanaongea marafiki yao tena, unajua wanaongea mambo yao, umbea mwingi kinoma. Lakini Temi akiwa yuko hotelini amepumzika, ghafla bwana simu ikaita. Nani huyo? Ex boyfriend wake bwana. Alikuwa hampokelei simu zake hata kidogo, lakini siku ile kwa haraka akapokea bwana. Wakaongea, wakaongea karibu usiku kucha. Lakini upande wa pili kule Aisha ameenda tena hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa procedure, na nesi akamuuliza, vipi, una uhakika na hiki ambacho nataka kukifanya? Akasema wewe endelea. Sasa siku inayofuata bwana, Temi akawa ameenda kununua gauni la harusi. Patamu hapo. Akiwa pale anapima pima gauni, gauni kali kweli kweli, harusi yake inakaribia. Lakini ghafla bwana akaingia yule ex wake na akamwambia moja kwa moja kwamba Temi, nimeamua kuachana na mchumba wangu ambaye nilitakiwa nimuoe wiki kadhaa zijazo, ambaye ndo yule waliokutana na Temi kila kona. Lakini Temi akakataa, akamwambia kwa sababu alijua nini kinachofuata, kwamba jamaa anamtaka yeye sasa hivi ameamua kuachana na yule ili amfuate yeye. Kweli bwana, jamaa likaanza kumbembeleza pale, likambembeleza likambembeleza mpaka akalainika. Lakini baada ya kutaka kulainika zaidi akashtuka kwamba ili nalolifanya hapa sio kabisa. Akaamua kukimbia, akatoka mle ndani, akaingia kwenye gari yake faster, akaendesha bwana maspidi kweli kweli. Lakini kabla hajafika mbali, polisi wakamzuia kwa sababu alikuwa hajavaa mkanda, anaendesha gari ovyo. Mtoto watu amechanganyikiwa kweli kweli, kwa sababu inaonekana huyu jamaa bado alikuwa anampenda na yeye hata kama waliachana, lakini bado mapenzi yalikuwemo ndani kwa ndani. Lakini kabla polisi hawajamkamata pale na kumwandikia, lakini ex wake yule akawa ametokea pale na kuwapa rushwa pale wale polisi, na wakamwambia haya, poa, nenda zako. Sasa upande wa pili, Aisha alikuwa na mmoja wa marafiki zake wale, yani kwenye wale timu yao ya marafiki. Akamwambia, rafiki yangu, ninaogopa sana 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 kwa sababu Ujauzito wangu wa kwanza ilibaki kidogo sana uondoe maisha yangu, na kwa sababu mume wangu anataka nipate mtoto mwingine, inanitisha kwelikweli, sijui hata nafanyaje. Sasa niliamua kusafiri, nilienda Abuja kwa ajili ya kwenda kutoa kizazi. Ndio maana unakumbuka pale nesi alikuwa anamuuliza una uhakika? Huyu rafiki yake akashtuka na kuruka kumwambia kwamba imekuwaje unaenda kufanya jambo kama hilo bila kutushirikisha sisi marafiki zako. Kim akakasirika sana, yani kuona rafiki yake wa karibu kiasi kile anafanya jambo kama hilo bila hata kuambia mashoga zake. Yani akaona kama amewasaliti kweli kweli. Lakini wakatulizana pale na kuanza kulia pamoja. Sasa upande wa pili, Timi akawa amekutana na Mr. Ortega, yani mume wake mtarajiwa. Jamaa baada ya kumuona akamkumbatia kweli kweli kwa hisia, akamchum nini. Lakini kitu cha ajabu kilichotokea ni kwamba binti akatoa pete, na hapo ndipo Mr. Ortega akajua kuna kitu hakiko sawa. Akamwambia, naomba unisamehe mke wangu kwa kukuacha kwa muda mrefu sana, nilienda kwenye majukumu ya kazi. Akamwambia, shida sio wewe, shida ni mimi. Mimi na mahusiano yangu ya zamani na ex wangu, hayo ndiyo yalionifanya mimi nifikie hapa tulipofika. Na hapo inaonyesha flashback kuonyesha kile walichokuwa nakifanya na ex wake kipindi chote hiki tangu wamesameheana bwana. Jamaa akawa anamwaga mayonnaise karibu kila siku ya. Sasa baadaye hao marafiki wote wakawa wamekutana. Wamekutana pale na kuanza kuongea. Lakini kuna ka ugomvi kaka kametokea katikati yao. Kila mmoja akaenda zake bwana. Unajua hawa marafiki, mtu akificha siri alafu akaja kuwaambia wenzie wanakasirika kwa sababu wanataka wawe pamoja kwenye process zote. Sasa siku kadhaa baadaye Timi akaja akakutana na mchumba wake, wakaamua kuachana kikawaida kwamba haya sawa bwana, tumekubali, tumeachana fresh. Lakini jamaa likamwambia hiyo pete sitoichukua, naomba uendelee kukaa nayo. Sasa siku inayofuata bwana Sheriff ambaye ndo mumewe na Aisha alikuwa hajalala nyumbani siku ile, na amerudi nyumbani na watu wengi yani. Na wale walikuwa ni ndugu zake na huyu jamaa bwana Sheriff. Sheriff na ndugu zake wakamwambia Aisha kwamba wamekuja hapa kwa ajili ya kutaka kumrudisha Aisha kwao na bwana Sheriff aoe mwanamke mwingine ambaye atamzalia watoto wengi zaidi. Aisha akalia kwelikweli, akapiga magoti mbele ya mumewe na kumwambia mumewe, lakini jamaa hakumsikiliza. Kumbuka pale mwanzoni alimuomba msamaha kwelikweli, lakini leo hataki hata kumsikiliza. Akainuka mwamba, akaondoka bwana. Sasa kuna kitu kikawa kimemtokea Kim, kitu cha ajabu kwelikweli. Timi akiwa nyumbani kwake akasikia mlango unagongwa bwana. Alipofika kwenda kufungua mlango, oya, alichokutana nacho yeye mwenyewe haamini. Alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa anataka kuolewa na ex wake. Baada ya yeye kuingia tena kuwaharibia, jamaa likahairisha kumuoa huyo mwanamke. Lakini amekuja nyumbani kwa Timi, ameshika makaratasi, analia kwelikweli. Anamwambia kwamba yeye ni mjamzito. Hayo maneno yalikuwa ni mazito sana kwake, kwa sababu ameachana na mwanaume alitaka kumuoa, lakini amekuja kwa ex wake ambaye ameshampa ujauzito mwanamke mwingine. Akasema mimi siwezi kuwa mama wa kambo. Muda huo huo akaamua kubuku ndege, akaenda moja kwa moja mpaka Abuja ambako alikuwepo mwanaume wake aliyemchumbia. Jamaa ile kuangalia hivi akashtuka kweli kumuona, na filamu ikawa inaishia hapo. Asante sana kwa kutufuatilia kwenye chaneli yetu ya Mr. Mayonnaise, na tunawapenda sana. Hapa mtajiangalizia mamovie yote ya Kinigeria, na tutahakikisha kwamba tunawaletea filamu nzuri nzuri ambazo mtazipenda. Kama umefika mpaka hapa mwisho, naomba nione comment yako hapo chini, nione ma like, ma love love na mavitu kibao kutoka kwako. Asante sana, nawapenda sana.